Zangu msikitini, kazini, msikitini, kazini, msikitini, kazini, na kwenye gari navuta sana nyiradi. Wewe ulisikia gari yangu, ulisikia mawaidha. Au kama sio mawaidha utasikia kaswida. Navuta nyiradi sana, dunia naipunguza kidogo.
Okay. Kwa hata kuna baadhi ya washikaji mwapunguza.
Ya mwezi wa Ramadhani siwezi kuongozana na watu ambao wanacheza kamari, siwezi kuongozana na watu walevi, siwezi kuongozana na watu wazinzi, siwezi kuongozana na watu ambao bado hawana hofu ya Mungu. Na wapunguza baada ya mwezi wa Ramadhani nitawarejea.
Okay.
Hata mimi sasa hivi DM yangu kutongoza sitongozi tongozi.
Ulikuwa unatongoza kumbe?
Sasa wanaume wote.
Sasa umeoa moja.
Si nafasi ya kuwa mke wa pili natafuta. Kwani mke wa pili unampata wapi mbinguni? Unampata baada ya kumuuliza bwana, vipi naweza nikakuoa? Unamtongoza mwanamke ili kuongeza mke wa pili. Kwani mke wa pili anapatikana si kama mke wa kwanza alivyopatikana?
Alice akisikia.
Sasa hakuna mwanamke anayekubali hilo. Hakuna mwanamke anayekubali.
Hivi Mwijaku mke wako alikuwa ni Mkristo?
Yes, alikuwa Mkristo na alhamdulillah rabbil alamin nimemleta kwa Uislamu.
Okay. Ilikuwaje ngumu kumbadilisha kutoka kwenye mtazamo, kutoka kwenye dini nyingine kuja kwenye dini yako ya Kiislamu?
Sio rahisi kwa sababu tayari kichwani mwake anadhana Uislamu ni mgumu. Ndio maana watu wengi wananiataka kwenye mtandao, sikia mke wako mbona anavaa suruali? She, huyu namrudisha taratibu.
Sema sana.
Alikiba anasemwa sana kuliko Mwambino. Alikiba anasemwa sana kuliko Mwambino. Hata Master Cheupe huyo ana mengi ya kujifunza. Shebata, Master Cheupe ana mengi ya kujifunza, analegeza mdomo tu. Huyu anajua kuimba kuliko huyu, huyu anajua kuimba kuliko huyu. Master Cheupe kauza nyumba ya ulisi. Nyumba ya ulisi unaenda kuuza, unadhulumu dada zako. Huyo muulize Master Cheupe, uliuza nyumba lini? Kwa nini umwadhulumu ndugu zako? Aisha kala hela zako zimepotea. Mbona huyasemi ya kwako?
Mkewe lakini.
Ndio aseme hela kazipeleka wapi? Na hela ndio kaenda kufungulia kampuni ya ujenzi. Ndugu zake anaacha anateseka. Rudisha mali ya marehemu umekula. Marehemu hakutaka mali yake iuzwe, umeenda kuuza. Na kila mtu anasema Master Cheupe ni dhuluma kwenye familia. Umedhulumu familia yako.